Na mtazamaji, licha siasa za Kenya zimezidi kuwa moto na zinaendelea kuwa moto na za kutisha zaidi, habari za hivi punde itaweza kuwa ujumbe mzuri kwa kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwani imeweza kubainika kwamba IEBC imeweza kuanza kukubaliana na matakwa ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto hapo mbeleni. Ikumbuke ya kwamba kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja aliweza kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na uongozi wa serikali yake Kenya Kwanza waweze kufungua seva za IEBC, jambo ambalo kwa muda hivi sasa limeweza kusalia kimya kutokana na kile kilichokuwa kikiendelea kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2023 na 24. Ila kwa kuwa mswada wa fedha mwaka 2023 na 24 umeweza kupitishwa siku ya leo. Hii ni baada ya Mheshimiwa Rais William Ruto kuweka sahihi kuwa kupitisha mswada huo wa fedha mwaka 2023. Ni wazi ya kwamba kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuendeleza ajenda yake ya kufunguliwa kwa seva za IEBC. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kurejesha maandamano ama kutoa wazo, lazima seva za IEBC ziweze kufunguliwa, kwa kuwa hivi sasa kuna chochote kile kinachoendelea katika taifa hili la Kenya baada ya kupitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023 na 24. Vipi kuhusu matokeo yatakayoweza kutoka baada ya kufunguliwa kwa seva za IEBC? Zitaweza kubadili chochote kile? Kwa kuwa hivi sasa Rais William Ruto ashaweza kuwa mzoefu wa kuongoza taifa hili la Kenya kama rais wa tano, kinyume na kama idadi kubwa ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja walivyoweza kuamini kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa rais wa tano wa jamhuri hii ya Kenya. Na je, mtizamo wako ni upi? Ni sawa kuweza kufunguliwa kwa seva hizo za IEBC? Na je, endapo zitaweza kufunguliwa, ni kipi ama ni tofauti ipi ambayo itaweza kuleta katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.